Mimi ni Agnes Gakunga. Watu wawili wamefariki kwenye ajali ya ndege katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo Mashariki asubuhi ya leo. Ajali hiyo iliyohusisha ndege ndogo aina ya Cessna 185 yenye nambari ya usajili ya 5YDHS inayomilikiwa na wakfu wa uhifadhi wa wanyama wa David Sheldrick ilitokea sehemu ya Kone karibu na Tiba, Tsavo Mashariki. Ndege hiyo ilikuwa inapiga doria sehemu hiyo iliyoko kaskazini mashariki mwa mbuga hiyo. Shirika la uhifadhi wa wanyamapori nchini KWS na maafisa wa wakfu wa David Sheldrick wako katika sehemu ya tukio wakiendelea na uchunguzi wa kilichosababisha ajali hiyo. Mtazamaji, mengi pamoja na picha kuhusiana na taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu zijazo. Baadhi ya wabunge katika bunge la kitaifa wamependekeza kuwa Wizara ya Masuala ya Afrika Mashariki iongezewe fedha katika bajeti yake ili kuwezesha maafisa katika wizara hiyo kuafikia malengo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wabunge hao walikuwa wakizungumza wakati wa warsha ya kuwafunza wabunge 9 wa bunge la Afrika Mashariki kuhusu jinsi ya kuendesha masuala ya bunge hilo.
We expect to induct them so that they understand the intricacies of
9 hao wataiwakilisha Kenya katika bunge la EALA.
how the assembly, the assembly works, some of relationships we nurturing with our colleagues from the other East African states, the calendar of the assembly, how that will be conducted, and a few other in-house sort of institutional memory that has been learned over the years.
Wabunge hao wameshikilia kuwa wizara hiyo imekuwa ikilegea kutokana na ukosefu wa fedha za kuendesha shughuli za jumuiya.
As a member of the National Assembly now, I'll be advocating very strongly to the government to consider the Ministry of EAC like any other departmental ministry. I know and I have information that this ministry has been allocated very little budget, and this is one of the reasons maybe why the ministry have not been seen to be very aggressive.
So we'll go there as new members, not as members of any political coalition, but as Kenya chapter, as Team Kenya. We are one and will carry the aspiration of all Kenyans. We'll fly the flag of Kenya very high in the East African Legislative Assembly.
Kwingineko, mtazamaji, kinara wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amefutilia mbali hafla ya kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri iliyopangiwa kufanyika Jumatatu ijayo katika uwanja wa Jacaranda, Nairobi. Kulingana na ujumbe uliosomwa na kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi, viongozi wa Azimio watakuwa na shughuli zingine za dharura wakati huo. Raila alikuwa amepanga mikutano ya kupinga serikali ya Ruto iliyong'oa nanga hapo jana kwenye mkutano ulioandaliwa katika uwanja wa Kamukunji.
Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party will now not hold a parallel Jamhuri Day celebrations on 12th December 2022, as earlier planned. The cancellation of this parallel Jamhuri Day meeting has been occasioned by upcoming engagements that will keep the party's top leaders away in the run-up to Jamhuri Day and a few days after. Now, those engagements were awaiting confirmation at the time the announcement of the parallel celebrations were made. But since the confirmation has now been made, we have therefore to clarify that our planned Jamhuri Day celebration at Jacaranda grounds in Embakasi East constituency have been cancelled. Oh, what we have said now is that due to these upcoming engagements, which had not been confirmed by the time we announced the planned celebrations at Jacaranda, you know very well that we can hold meetings anywhere and anytime we want, and big meetings for that matter. You know, Azimio is not a movement to joke with. Azimio la Umoja One Kenya Coalition.
Kwingineko, mtazamaji, mahakama imewaagiza maafisa wa polisi wanaokabiliwa na kesi za mauaji kujiwasilisha mahakamani na kuitika mashtaka yanayowakabili mwezi Januari mwakani. Hatua hiyo imetokana na kutoweza kufika mahakamani kwa mshukiwa wa mauaji Ahmed Rashid aliyehitajika kufika hii leo, huku wakili wake Danstan Omari akimtetea na kusema kwamba ni mgonjwa na amelazwa katika hospitali ya Madina. Jaji Kanyi Kimondo ameamuru yeyote anayehitajika kujiwasilisha kotini agizo lipeanwe, huku afisi ya kiongozi wa mashtaka izuiwe kuchukua hatua zozote. Mshukiwa huyo, afisa wa polisi Rashid Ahmed wa kituo cha Pangani, anakabiliwa na kosa la kuwaua washukiwa wa uhalifu katika mtaa wa Eastleigh.
The national security organs called the police is under severe attack by the civil society and by extension IPOA. Several police officers in the discharge of their mandate have been arraigned in court at the expense of the security of 45 million Kenyans. We are appealing to the then provincial police commandant, Japheth Koome, now Inspector General of Police, to take up this matter and return the morale of the police and defend the citizens in this Christmas season. Several police officers being arrested while in discharge of their duties is simply telling the citizens, muko peke yenu. When this incident happened, the then provincial police commandant, one Japheth Koome, endorsed the actions of Rashid. That day when Rashid was captured, if it is true, at Eastleigh, a police officer was shot, was being buried, and the provincial police commandant, then one Japheth Koome, was at the funeral. And when the media got to him, he said he is burying one of the police officers who was killed by the two boys.
Bado tukiendelea, mshukiwa wa mauaji yaliyotokea Septemba tarehe 11 hatimaye amepatikana. Mshukiwa Mahad Ahmed Farah maarufu kama Isa amekamatwa baada ya kuwa mafichoni alipodaiwa kumuua mwanamume mwenye umri wa miaka 51 ambaye anajulikana kama Abdi Fatah Bare katika mtaa wa Eastleigh, huku ikiaminika kifo chake kilisababishwa na mzozo wa biashara ya maji. Mshukiwa Mahad Ahmed Farah yuko rumande katika kituo cha polisi cha Ruaraka akisubiri kusomewa mashtaka yake siku ya Jumatano wiki ijayo katika mahakama ya Makadara.
Kulingana na ripoti ya afisa wa polisi, inadaiwa kwamba mshukiwa Mahad Ahmed Farah alimchoma kisu mhasiriwa na kumuua papo hapo mnamo Septemba tarehe 11 mwaka huu katika maeneo ya Eastleigh, barabara ya 7. Kisha alienda mafichoni baada ya afisa wa polisi kuanzisha msako wake, lakini mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hatimaye mshukiwa huyo wa mauaji ameshikwa na kutiwa mbaroni. Hivi sasa mshukiwa Mahad Ahmed yupo katika kituo cha polisi cha Ruaraka akingojea kufikishwa mahakamani siku ya Jumatano wiki ijayo katika mahakama ya Makadara.
Akaniambia Mahad anamzuia amwage maji. Mi nikachukua pikipiki nduthi motorbike, nikakuja hapa, nikaona pipe iko kwa barabara, nikachukua pipe nika connect, tukaanza ku offload maji. Vile tulikuwa tuna offload, amenikujia huyo Mahad mwenyewe akaniambia, bona unamwaga maji hapa? Nikamwambia hii apartment sio yako, na mwenyewe ndo ametuambia tumwage. Vile nilimwambia hivyo, akaingia kwa gari yeye alikuwa na jamaa yake mwingine, walikuwa wawili, wameingia kwa gari. Kabla hajaingia kwa gari aliniambia kuna mtu atakufa hapa leo.
Marehemu Abdifatah Hassan Barre alikuwa baba wa watoto 7, mkubwa akiwa na miaka 21 na mdogo akiwa na umri wa miaka 7. Familia mhasiriwa inasema kulitokea vurugu katika biashara usambazaji wa maji, ndiposa Mahad Ahmed Farah anayedaiwa kutekeleza kitendo hicho cha unyama Alichomoa kisu na kumdunga kifuani marehemu Abdi Fatah Hassan kisha kutoweka kupitia pikipiki.
Nilijaribu kubeba mzee tukampeleka huko clinic. Kwa clinic wakasema hakuna kitu anaweza msaidia, alafu tukampeleka Lamin. Kufika Lamin, after some time daktari akamwambia mzee amededi.
Watu kama wale wanajaribu kuingilia mambo ya kuonga mtu kama ule atoke selu, sio mzuri hata kidogo. Wanafaa pia wachukuliwe hatua, kwa kuwa ule mtu akiachiliwa anakuja kusumbua watu wengine huku, watu hatafanya biashara juu ya yeye. Kuchukuliwa hatua ya kiserikali mzuri kabisa. Ule mtu afai kutoka mahali yako, kwa kuwa ni tishio la watu wengine, na tunaogopa hata sisi, kwa kuwa umjui aje, unaweza enda kasi nyumba yake, basi upatana ya kundunga hiyo kisu.
Familia ya mwenda zake wakibakia na hofu, kwani mshukiwa Mahad Ahmed anadaiwa kuwatishia familia hiyo akisema kwamba atamuua kifungua mimba wa marehemu Abdi Fatah Barre pindi tu atakapoachiliwa. Wakisema hayo yote si dhana tu, kwani mbeleni kabla baba yao kuuawa alitishiwa na mshukiwa Mahad, vitisho ambavyo anaaminika kuvitekeleza.
Somali alikuwa amemwambia ulikataa kupeleka maji, ulikataa kuacha kupeleka maji Maida Towers, yani ile nyumba tulikuwa tumeenda saa hii. Na usalama ni kitu mzuri. Sasa utaona kitu nitafanya, utaona. Alimtishia hivyo, na niko na audio yake ile alirecord kwa simu ya mzee. Naomba serikali, naomba judges asipewe bond. Vile kutoka kwa mdomo yake, yeye si mtu anaweza zungumza Kiswahili. So aliniambia kwa Kisomali, atasoboho wadimate, yani inamaanisha nikitoka umekufa.
Familia hiyo ikiachwa na makovu ya maisha, wasijue kesho yao ipo vipi.
Na sasa hivi vile Isa amemuua, hakuna mwenye anaweza lipa fees yangu, so I had to drop out. Now I'm an university dropout.
Familia ya mwenda zake Abdi Fatah Barre ikiitaka serikali kufuatilia kwa uwazi na uangalifu kesi hiyo. Husna Mohamed, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, mahakama ya Mombasa imetoa ilani ya kukamatwa kwa mabwanyenye watatu wa kaunti ya Mombasa ambao wanakabiliwa na mashtaka ya utapeli wa kima cha shilingi bilioni 20. Watatu hao Paresh Shivji, Shivjibahi Varsani na Were Arara Were walifaa kufika mbele ya hakimu Vincent Adet, lakini wote wakakosa kufika mahakamani. Wakili wao George Okuthe aliambia mahakama kwamba mteja wake Paresh Shivji alikuwa amesafiri nchini India bila hata kumwarifu. Watatu hao wanakabiliwa na zaidi ya mashtaka 11 kwa kuitapeli familia marehemu Lalji Bahi Varsani hisa za kampuni kadhaa zinazomilikiwa. Kwingineko, maafisa wa uagizaji wa kaunti nchini wamelitaka baraza la magavana, wizara ya fedha na mamlaka ya uagizaji bidhaa kuanzisha mwongozo wa utaratibu wa kuagiza na ununuzi wa bidhaa katika serikali za kaunti. Mkurugenzi wa ununuzi wa bidhaa katika kaunti ya Kericho, Geoffrey Rotich, amenakili kuwa ingawa kuna kaunti zenye miongozo yao, baadhi hazina hali inayozuia kaunti hizo kushirikiana na kuwajibika inavyotakikana. Rotich aliyezungumza hayo wakati wa maandalizi ya uchaguzi wa taasisi ya mafunzo ya uagizaji unaotarajiwa kufanywa mwezi Januari, ambapo anaazimia nafasi ya wenyekiti.
One of the challenges that we have today is the operations. For example, where we sit at the county governments, is there is no uniformity on how county governments work. I would advise the National Treasury, the Public Procurement Regulatory Authority, and the Council of Governors to sit down and come out with a clear manual and what we call the work instruction manual for county governments. County assemblies, we have completed it already, and we have a unified procedure manual for county governments, for county assemblies, and therefore county governments' executive wing can do the same. And if they do the same, they will work effectively. Currently, you find that county governments either adapt decentralized or centralized procurement systems. Another issue I would want to mention is the tender documents used. We want to work and support the government in doing sustainable procurement. Sustainable procurement, I mean, let's go paperless as much as possible. It is very good system for the purposes of audit, for example.
Because you are on E, you will know who approved what at what time, at what point.
Ili kuhifadhi mazingira na kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga, kampuni ya maua ya Sian imezindua mradi wa nishati ya miale ya jua. Kampuni hiyo inasema kuwa mradi huo wa mamilioni ya pesa utatoa nishati ya hadi 45% kwa kampuni hiyo, kupunguza gharama kwa nguvu za umeme na utasaidia pakubwa kuwezesha malengo ya kampuni hiyo kupunguza kutolewa kwa gesi ya kaboni kwenye hewa. Sakali Dalmas na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nakuru.
Wakati gumzo kuhusu haja ya kukabili mabadiliko ya hali ya anga likiendelea kushika kasi, kampuni ya maua ya Sian yenye matawi manne nchini Kenya, Nakuru, Kitengela na mawili Eldoret, imezindua mradi wa nishati ya miale ya jua utakaogharimu mamilioni ya pesa. Christopher Kulei ni mmoja wa wakurugenzi katika kampuni ya Sian.
We are currently producing maybe 45% on average of our power through solar. And we hope to continue that journey till we are 100% renewable as a group. We're also working on becoming a carbon neutral business, certified carbon neutral business. And that journey is a long one, but we appreciate the help of the governor and the local government.
Mkurugenzi huyu anajivunia hatua chanya ambazo kampuni hii ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 50 sasa imepiga, huku ikitoa ajira kwa zaidi ya watu 2500 kote nchini Kenya.
We currently are 200 or close to 200 hectares of flower production, employing 2,600 people. And for that, we also have to give a special vote of thanks to our shareholders and our chairman.
Sian Flowers Solar Commissioning provides an opportunity for the International Solar Alliance to showcase their activities and help us with concrete examples of solar installations, bringing cheap electricity to citizens and businesses. This partnership is a prime example of the added value you can bring on the market and support countries and Nakuru County actions to unlock private investment in sustainable energy in the region.
Gavana wa Nakuru Susan Kihika, aliyekuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo, amepongeza mchango wa kampuni hiyo katika kuinua uchumi wa kaunti, eneo na taifa la Kenya kijumla.
As a governor of this county, to appreciate the chairman and all of you, the directors and everybody, for the good work that you're doing, even as far as employment. Because when you employ, I believe I've been told it's over 700 people in here. So that with the multiplier effect, we are really looking at almost 3,000 people that you're actually helping take care of.
Kwa wakati huu mkiangalia environment ya Sian, hii miti yote mimi ni mmoja wa kuipanda. Nilianza nikiwa mdogo, tuliweka nurseries, tukazigrow, pia tukapanda.
Uzinduzi wa mradi huu unamaanisha kuwa kampuni hii sasa imehamisha shughuli zake nyingi kuja mchana, huku utegemezi wake mkuu kwa nishati ya kampuni ya KPLC ukiwa usiku. Sakali Dalmas, KTN News, Njoro, Nakuru.
Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya viongozi wa akina mama kutoka muungano wa KOTU na washikadau wengine wa kutetea haki za wanawake na wasichana wameomba serikali kuwa ama kubuni mbinu thabiti za kuhakikisha wanawake wanapata haki yao. Viongozi hao pia wamesema akina mama na wasichana wanapata wakati mgumu katika jamii na hivyo wameomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha wanalindwa vipasavyo.
Solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity forever. Solidarity forever.
We are advocating for the ratification of ILO Convention 190 because as we speak now, women are really being battled in the houses with their husbands and even in the places of work. So ours is to make our voice to be heard through COTU that we want the ILO Convention 190 to be ratified in order for women to be safe. Though it cuts across the board for men and women, but women are more battered than We, men.
During these 16 days that started on 25th November and is ending on 10th November or 11th November, we want to speak strongly against cases of sexual harassment, against cases of gender-based violence, against cases of even violence against children.
All human beings need to be respected. Labor rights needs to be respected. And rights of everybody should be respected. So, men are saying, we join hands with our sisters wherever they are, saying no to gender-based violence.
Na kwa sasa mtazamaji, tuvuke mbashara hadi katika kaunti ya Bungoma, tuungane na mwenzangu Alan Ochanda kuhusiana na uchaguzi mdogo unaotarajiwa katika kaunti ya Bungoma. Ochanda, iwapo unanipata, ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa? Ni shughuli zipi haswa na katika maandalizi?
Naam, Agnes, kama tulivyotaja ni kwamba zoezi la kupiga kura ama zoezi la ule uchaguzi mdogo wa useneta katika kaunti hii ya Bungoma umesalia na dakika za kuhesabu kama 40 30 hivi kuweza kukamilika, na hivyo hata ingawa watu ama wale wapiga kura hawajitokezi kwa wingi, lakini kisheria itakuwa ni lazima wale maafisa wa IEBC ambao wamekuwa wakiendeleza mchakato huu tangia saa 12 asubuhi ni sharti wasubiri hadi saa 10, saa 11 ambayo imesalia kama dakika 30 35 hivi ili kuweza kuwadia, ndipo baadaye waweze kuwa wakiweza kufunga zoezi hili rasmi, ndipo baadaye wawe wakianza zoezi la kuweza kuhesabu kura. Lakini kile ambacho tumeweza kupata hapa na kutambua ni kwamba katika zile ziara zetu katika vituo tofauti vya kupigia kura katika maeneo yote 9 ya maeneo bunge katika kaunti hii ya Bungoma ni kwamba wapiga kura hawajajitokeza kwa wingi, wamekuwa wakisusia zoezi hili. Katika kituo hiki cha kupigia kura cha Kanduyi Showground ambacho kipo viungani tu mwa mji wa Bungoma, ni kwamba waliojitokeza ni 17% peke yake, na hivyo Agnes, ni kwamba kuna ambavyo vituo ambavyo pengine huenda hata vimerekodi asilimia ya chini ya 17, na hivyo itakuwa ni idadi ya chini sana kuweza kushuhudiwa katika uchaguzi mdogo, na ni kawaida kwa chaguzi ndogo kama hizi kwenda kuweza kushuhudia idadi ya chini ya wapiga kura, na hivyo kumbuka idadi ya wapiga kura ambao waliweza kujisajili ni 600,000, na hivyo iwapo watakuwa wanajitokeza chini ya 20% basi ni idadi ya chini sana. Lakini tuzungumze na yule ambaye anasimamia zoezi hili katika kituo hiki cha kupigia kura ambaye jina lake ni Boaz Makoha. Pengine songea tu karibu utueleze kwa kina tu, tangia asubuhi mliweza kufungua asubuhi, ili kuwaje mchakato wenyewe? Kulikuwa na vizingiti, zoezi limekuwaje, watu wamekuwa wamejitokeza namna gani?
Nashukuru, tulifungua kituo saa 12 kamili. Tumeendesha tu uchaguzi vizuri, hatujakuwa na shida yoyote lakini voter turnout ndio imekuwa chini kabisa. Hivi sasa tunavyoongea hivi saa 10 karibu nusu bado tuko at 17%. Kati ya wapiga kura kwa hichi kituo 421 tumepata wapiga kura wenye wamejitokeza ni 74 peke yao. So kwa hivyo kwa ujumla wenye wamejitokeza ni wachache sana. Turnout imekuwa kidogo sana ukikombea na uchaguzi mwingine. Ndio tunajua by election huwa inakuwa na turnout kidogo, but hii nayo imekuwa chini sana. Tunashukuru, bado tunaendelea kungoja wakati wa kufunga ufike, but hata tunapoendelea kuongea hivi hatuna wapiga kura mpaka hata hivi kwa kituo. Asante.
Pengine nikikuuliza tu ukilinganisha pengine vituo vya kupiga kura vinavyopatikana mijini na mashinani, yani rural, ukilinganisha ni vipi ambavyo huwa vinashuhudia idadi ya juu ya wapiga kura?
Kwa kawaida vituo vya mjini huwa vinakuwa na wapiga kura namba huwa inakuwa juu sana ukikombea na ile ya rural, lakini sasa hata mjini pia tunashuhudia wenye wamejitokeza ni wachache sana, so tunaonelea kwamba maybe hata rural nayo inaweza kuwa iko chini zaidi ya hapa. Yeah.
Na kutoka hapa pengine mwendo wa saa 11 tutakuwa sasa tukiungana nanyi katika pengine kuweza kujumuisha yale matokeo katika kituo kikuu. Pengine zile mbinu za usafiri tangu mlipoleta hapa vifaa vya kupigia kura na mtakapokuwa mkisafirisha vifaa ama zile kura ambazo tayari zishapigwa, miundo pengine ama ile miundo msingi ama mbinu za usafiri ziko sawa ama namna gani?
Upande wa usafiri kukucha tulikuwa sawa na nina uhakika kila kituo kilishughulikiwa na usafiri hata kurudi Katika tallying center itakuwa tu sawa, hatujakuwa na tatizo lolote kwa upande wa usafiri.
Sawa sawa.
Asante.
Naam, asante. Naam, Agnes, yule ambaye ni afisa wa IEBC anayesimamia kituo hiki cha Kanduyi Showground, mwenyewe akituchorea picha kamili anasema wale ambao wapiga kura hujitokeza kwa sana katika vituo vya upigaji kura vinavyopatikana mijini ikilinganishwa na vile ambavyo vinapatikana mashinani. Lakini iweje hii leo ni kwamba uchaguzi huu mdogo wa kaunti ya Bungoma, vituo vya kupigia kura vinavyopatikana hata mijini vimerekodi idadi ya chini mno ya wapiga kura, na hivyo wenyewe wameshacheza mchezo wao leo kujitokeza na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kufika hapa, wanatoa zile orodha za wapiga kura, yale madaftari, kuhakikisha kwamba kila kitu kinawasilishwa vilivyo. Pengine ule upande mwingine ni wale wapiga kura waliostahili pengine kujitokeza na kuweza kuhakikisha kwamba wanashiriki lile zoezi lao la kikatiba ambayo ni haki yao kikatiba, lakini wenyewe anasema kwamba kituo hiki kimekuwa tuna watu 74 peke yao ambao ni asilimia 17, na hivyo bado kuanzia sasa hivi vile vituo vyote kutokea maeneo bunge yote 9 vitakuwa sasa vikipeleka yale matokeo yao katika kile kituo kikuu cha kujumuisha matokeo yote makuu, matokeo yote katika kaunti hii ya Bungoma mwendo wa saa 11, ndipo baadaye zoezi la kuanza kujumuisha na kuweza kujua ni nani ameibuka kidedea kati ya wale ambao walikuwa 11 waliojitokeza kung'ang'ania na wadhifa huu kuweza kumrithi aliyekuwa seneta Moses Wetangula ambaye kwa sasa ndiye spika wa bunge la kitaifa. Agnes.
Asante sana mwenzangu Alan Ochanda kwa taarifa hiyo. Bila shaka utaweza kutujuza zaidi kuhusiana haswa na kuhusu zoezi la kuhesabu kura ambalo linatarajiwa kuanza muda mfupi ujao, na ikizingatiwa kwamba waliojitokeza kupiga kura ni wachache mno, idadi ambayo ni ndogo mno kinyume na matarajio ya tume ya IEBC. Mengi zaidi ni kwenye taarifa zetu zijazo na Alan Ochanda. Na kufikia hapo, mtazamaji, nachukua pumziko fupi, baadaye nitarejea na taarifa zaidi kwenye awamu ya pili ya mbio za KTN.